Priority namba moja ambayo imewekwa ni kuzalisha ndani kwa kutumia wazalishaji wetu wa ndani, kwa support private sector, lakini kuzalisha kama viwanda vyetu vyenyewe vya serikali, lakini kama ni kununua nje basi kununua viwandani. Sasa tunataka rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan alitoa bilioni 43 mara ya kwanza na tena akatoa bilioni 80, maana yake karibia bilioni 120 na kitu zimetoka. Tunataka kabla hizo bilioni zote hazijatumika zituhakikishe kwamba zinatumika vizuri kuelekea yale maeneo ambayo yanaenda kutatua tatizo la dawa kwenye nchi, kwa sababu ukienda unakuta fedha zimetolewa. Wakati mmoja serikali ilitoa bilioni 270, lakini na fedha zimetumika, lakini bado ukienda chini unakuta serikali inalaumiwa na kwenye vituo vyetu havionekani kuna dawa. Lakini ukienda ukichunguza vizuri unakuja tu unagundua kwamba kuna eneo ambalo hawana dawa. Ukienda kwenye store zetu unakwenda kwamba dawa hazipatikani, lakini wana vitanda mpaka vimezidi kiwango ambacho, na unachokuja kugundua kuna mtu amekosea, ameagiza vitanda vingi kupita kiasi, wakaacha dawa, ambayo ungechukua vile vitanda ukakonvert hizo pesa ukakonvert kupeleka kwenye dawa, unakuja kugundua kwamba vile vitanda ambavyo vimenunuliwa vingi kuliko dawa, maana yake kusinge kuwepo na upungufu wa dawa. Hii inatupelekea tufikirie nini? Tufikirie kwamba ni muhimu sisi sasa. Ndio maana nimekuja hapa, tumekubaliana na waziri, tumekubaliana na katibu mkuu, tukae chini tuangalie kwamba wakati mwingine, wakati sasa tunakwenda kutumia hiyo bilioni 123 ambayo rais wetu amezitoa kwa ajili ya kununua dawa, tunakwenda kuhakikisha mifumo yote ya ununuzi wa dawa, kwamba anayeamua tununue nini, anayeamua tununueje, tununue kitu gani, tuhakikishe kwamba imenunuliwa kulingana na mahitaji halisi, kwa sababu swala la dawa ni tricky sana, ni mfumo, na ni mfumo ambao sie mtu mmoja anaamua, sio mkurugenzi peke yake. Kwanza moja ni kuangalia mahitaji yaliyoko chini na ni dawa gani zinatumika na ni magonjwa gani yanasumbua watu wetu na inatumika kwa kiasi gani kwa siku kwa nchi nzima, inatumika kwa kiasi gani kwa mwezi kwa nchi nzima, na kwa mwaka inahitajika madawa gani aina gani kwa muda huo. Sasa mtu mmoja tu ambaye anataka wafanyabiashara fulani waweze kufanya biashara zao, anaweza akachezea tu eneo moja akasababisha dawa fulani na fulani zisiweko kwenye nchi, na ukasikia malalamiko, serikali inalaumiwa kwa sababu mtu mmoja tu ameamua kuchezea mahali kwa manufaa ya watu fulani wanaofanya biashara fulani, akachezea akahakikisha dawa fulani na fulani na fulani na fulani hazipo, alafu fedha hizo ambazo serikali imeshatoa zingeenda kununua, akaelekeza kununua kingine ambacho mwisho wa siku hakiendi kusaidia nchi. Mwisho wa siku utasikia makelele ya dawa na nini. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa tukae na wenzetu. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya kununua dawa. Je, sasa tutathibitije huo mfumo? Lakini ukiangalia kwenye madawa yetu, ile catalog ya kununulia dawa, ukiangalia kwa undani sana unajiuliza kwa nini kama dawa ni biashara, kama hospitali zetu watu wanatumia bima, lakini MSD inaruhusiwa kununua kukua na maduka private. Ni kwa nini katalogi yetu haikuwahi kuruhusu kwamba wanunue dawa zote ambazo zinatakiwa? Kwa nini lazima tuambiwe ni lazima tu MSD inunue dawa? Hivyo vitu ndivyo tunavyovifikiria kwa pamoja, ili tuende kuhakikisha kwamba MSD, mtu akija, hata mtu wa private sector, hakuna dawa anayoweza kuikosa MSD. Sio vyema ukakuta mfanyabiashara wa kawaida ana dawa, lakini dawa hiyo haipatikani kwenye bohari ya serikali. Kwa hiyo ni hayo mambo. Mimi nitakaa kwa siku tatu, tutakaa na jenerali, tutamsapoti kwa kazi kubwa anayefanya. Sisi tunatambua kwamba yeye anafanya kazi nzuri sana na timu yake, lakini kwa sababu dawa ni biashara, kwa sababu ni eneo ambayo interest za watu wengi zilikuwa zimeingia sana, kuna uwezekano mkubwa sana baadhi ya watu wenye nia mbaya wakaingiza masilahi yao wakamkwamisha mahali. Na sisi tumekuja kuweka jicho letu kuhakikisha kwamba mtu yoyote kabla hajaweza kumkwamisha eneo ile analotaka kumkwamisha, sisi tayari tumeshamtandika mapema sana kabla hajafanya kazi hiyo. Na nataka kuhakikishieni tunatizama kwa jicho kubwa sana. Rais wetu Samia Suluhu Hassan amesema anataka akitembea popote nchini asikutane na bango, anataka akitembea popote nchini akute fedha za Tanzania zimetumika vizuri. Rais Samia Suluhu Hassan Nataka kila senti ya wananchi kwenye nchi hii itumike kuelekea kwenye zile priorities zinazoenda kutatua matatizo ya wananchi. Ndio maana unaona MSD sasa kwa usimamizi wa jenerali ana mkurugenzi wa eneo hili tumeanza kuwekeza kwenye eneo la viwanda, lakini kwa maana ya kuzalisha yenyewe ili kupunguza gharama, lakini vile vile wameanza kuagiza kiwandani moja kwa moja ili kupunguza gharama ya uagizaji, tupate kwa kiwango kikubwa kwa pesa ndogo.